Baada ya Ashurei kuhusishwa kwamba anatoka kimapenzi na mzee mzima Diamond Platnumz, na ukiangalia stage ambazo wanacheza jukwaani pale, zile style the moment ikaonekana moja kwa moja kabisa bana Diamond anachepuka na dansa wake ambaye ni Ashurei. Sasa hiki kitu kimepelekea moja kwa moja kuzua gumzo kubwa zaidi kwenye mitandao ya kijamii, ikihusishwa hili gumzo la bidada Zuchu kuweza kuandika ujumbe kwamba anataka talaka na ameweza kushindwa kuvumilia ile mitikasi ambayo inatokea kila siku. Na ikumbuke kwamba Diamond alishawahi kuzungumza akasema kama mwanamke akimchoka basi atamfukuza, bali atampiga matukio kwenda mbele hadi mwenyewe aweze kujiongeza na kuomba talaka. Ni hiki ambacho kimetokea au vipi? Diamond ameendelea kuonesha mwanga mkali zaidi na akiendelea kumpiga matukio bidada Zuchu. Tuseme ndo tayari penzi limeshakufa au vipi? Nikwambie karibu sana, kama ni mara yako ya kwanza kufika kwenye channel yetu pendwa ya Bongo Recap, basi hujachelewa kabisa, tumia sekunde chache kwa ajili ya kusubscribe ili mradi mambo yaweze kwenda poa zaidi. Hii ni Bongo Recap, hapa tunakuletea uchambuzi wa kina, taarifa za ndani na nje mpaka Tanzania, na kuomba subscribe. Sasa baada ya story nyingi sana kuhusu Zuchu kwamba tayari yeye Zuchu na Diamond wameweza kumalizana, mara Diamond yeye hajazungumza chochote mpaka sasa hivi tangu Zuchu aanze kuomba talaka, I don't know what, lakini watu wanasema kwamba hawa hawajaachana na wapo ambao wanasema kwamba hawa wameachana, na kila mmoja akija na sababu zake, na ukija kuangalia sababu za pande zote mbili, wale ambao wanasema wameachana na wale ambao wanasema hawajaachana, unaona kabisa zina make sense, zinaingia kabisa kwenye target ambayo ipo, lakini bado Diamond hajathibitisha kuhusiana na hili. Endapo Diamond akithibitisha tu kwamba bana kweli sisi tumeweza kumalizana, basi officially watu wataweza kuamini. Na mara nyingi imekuwa Zuchu ndo anatambulisha ama anatangaza kwamba ameweza kuachana na Diamond Platnumz. Tunafahamu hii sio mara ya kwanza au mara ya pili kwa hawa wawili kuweza kuachana, kwa hivyo ni swala la muda tu kama walivyosema wengi kwamba labda ni kiki, kuna kitu kipi ambacho kinatengenezwa, lakini pia kuna mikakati ambayo ipo Diamond kuendelea kuvumilia kila kitu ambacho kipo na pia Zuchu kuendelea kuvumilia. Sasa mambo yamekuwa ya moto zaidi baada ya Diamond kuongeza matukio hadi watu wanaanza kujiuliza hivi huyu jamani kweli ameweza kuachana na Zuchu, kwa sababu sio kwa hizi step ambazo anazifanya, sio kwa haya matukio ambayo amekuwa akiyafanya. Sasa miongoni mwa video clip ambayo ina trend kwenye mitandao ya kijamii ni ile ambayo inamuonyesha Ashurei akiwa na dance pamoja na mzee mzima Diamond Platnumz na on the stage kabisa na kitu kiko live. But the way kitu ambacho kimekuwa pain sana kwa Zuchu ni namna ambavyo wanacheza, namna ambavyo wanakumbatiana, wasogeleana hivyo, japo kila mtu yupo kazini, lakini kuna the moment fulani hivi, hata kama akiwa sio akiwa mpenzi wako na unajua kabisa wewe unamchiti, lakini wewe utamani ya kuchiti kwa sababu unaumia sana sana tena sana. Sasa ndicho ambacho kinatokea kwa Zuchu, kila akimwona Ashurei yuko kwenye stage na mzee mzima Diamond Platnumz lazima awaze na lazima aweze kuumia. Sasa this time around ambayo Zuchu ameweza kutangaza kwamba kuachana na mzee mzima Diamond Platnumz, tumeona kama Diamond vile ameongeza moto, kwa sababu sasa hivi anacheza kwa kujiachia, hawazi, amerelax na wala sio kama vile mwanzo ambavyo watu wengi zaidi walikuwa wanamkumbusha akitaka kufanya tu jambo fulani, unasikia wanaanza kuimba masuala ya Zuchu nini nini, na jamaa anasanuka moja kwa moja. Lakini ukiangalia hii performance ambayo ameweza kuifanya Tarime, moja kwa moja kabisa Ashurei ameweza kudance na mzee mzima Diamond Platnumz bila kuwa na uoga wowote ule. Tukumbuke kwamba Dodoma alifanya hivyo pia, aliweza kupokea zawadi, lakini ukiachana na hivyo pia wapi Mbeya watu waliweza kudansi sana, na Ashurei alihusika miongoni mwa watu ambao walidansi zaidi zaidi tena sana kupitia ukurasa wa Wasafi Media, Wasafi TV, Wasafi FM. Lakini baada ya muda mfupi basi ile post iliweza kushushwa moja kwa moja, ilionyesha kwamba imeweza kuleta mgogoro kwa namna moja ama nyingine, na post yenyewe ilikuwa inamhusisha Ashurei akiwa na dansi na Diamond Platnumz katika style ambayo inaonekana kabisa hata akiwa ni mtu ama ba mtu lazima ufeel hisia fulani hivi, ufeel kuteseka kwenye moyo ukiwa unamuelewa, lakini na hata kama umuelewi lazima kuna pain moment lazima tutaweza kuisikia. Sasa Diamond ameendeleza kumuonesha vipigo na kumpa matukio kwelikweli bidada Zuchu baada ya kusema kwamba yeye na Diamond ndio wameweza kumalizana. Vipi, kitu gani kitatokea? Diamond atazungumza nini? Nikwambia endelea kufuatilia chaneli zetu kwa kubonyeza neno subscribe chini ya video hii ili ndio kwanza kupata updates na kile kitu ambacho kinaendelea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni Bongo Recap. See you next time. Ciao.